Recap iliyopita nilikuambia wazi kabisa, katika hii dunia ya sasa wapo watu ambao wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya kupata pesa. Yaani hao jamaa hawajali kuhusu mtu wala utu, hao wanapiga dili zozote zile ili mradi tu pesa ingie mfukoni. Leo kuna simu ya uchungu imepigwa kwa bwana mmoja huyu. Jina lake anaitwa Ajaz. Kutokea kwenye simu inasikika sauti ya mama mmoja ambaye tunamtambua kama Nene. Ulijua fika madhara ya matendo yako, mshahara wa dhambi ni mauti. Naweza kukupa kile nilichonacho tu, lakini huruma si moja ya vitu nilivyojaliwa. Ajaz anajibu kwa unyonge sana, tafadhali Nene, naomba unipe muda kidogo. Kwa nini unaomba muda wakati tayari unao? Ulikuwa na miaka 5. Je, niliwahi kukusumbua? Sasa nilipe ninachokudai kabla muda wako haujaisha. Wakati Nene akiwa anaongea, tunaona kuna huyu mwana hapa anagaragara chini. Sura yake haijatambulika vizuri, ila mwili wake unaonesha umevimba kwa madonda. Huyu tumweke kiporo kwanza, tutamjua huko mbeleni. Ajaz baada ya simu kukatwa, akiwa na mawazo itakuwaje, akaamua kupiga simu kwa mfanyakazi wake, jina lake ni Yoshua. Huyu jamaa ndiye ambaye anasimamia miradi ya Ajaz hapa mjini Lagos. Alimwambia kuwa cancel plani zako zote, leo nahitaji kukutana na wewe, tupate dina, lakini pia tuwe na mazungumzo kidogo. Wakiwa dina, bosi Ajaz akamuuliza Yoshua, hivi wewe umefanya kazi na mimi kwa muda gani mpaka hivi sasa? Yoshua akamjibu, bosi, ni kama vile miaka 5 hivi, tupo pamoja tu. Sasa Yoshua, katika hii miaka 5 yote, unafikiri kuna kitu chochote ambacho umefanikiwa? Yoshua akiwa anazingatia msosi pale, akamjibu bosi wake, bosi, kwa kweli tangu nilipoanza hadi leo nimefanikiwa sana. Unajua ulikuwa ukinilipa salary ya 250,000 na hivi sasa unanilipa milioni. Nimeweza kununua gari, nyumba ya kuishi, kwa hiyo life ni bomba. Ajaz akamwangalia mchizi akaona da, huyu mshenzi mawazo yake ni mafupi sana. Sasa Ajaz akaanza kumjaza mawazo Joshua akimwambia kuwa ujue ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Sasa wewe miaka yote hii nimekulea nikidhani kuwa utaweza kukua kiuchumi, ila nagundua huwezi kabisa, mawazo yako yameganda. Sasa kama upo tayari nitakuonesha upande wa pili wa maisha yapoje. Tunaachana na hao mtu na bosi wake. Tunakuja upande wa pili, kuna hii familia ya wamiliki wa makampuni mengi sana hapa Lagos. Ina pesa nyingi ile mbaya. Sasa leo walikuwa wameshinda tenda iliyotolewa na serikali. Kwa hiyo hapa akina miradi hayo wamejazana ili kupata cha kuposti. Baada ya kuachana na waandishi, mzee anawaambia mabinti zake wawili, inabidi mje mjengoni, kuna jambo nataka kuzungumza na nyinyi. Sasa sifa za hao mabinti, huyu chembamba ambaye amevaa black anaitwa Ijeoma. Anasukuma madawa kulevya ile mbaya na ana kiburi, hasikii la kuambiwa. Huyu mwingine anaitwa Nkemi, ndoto yake ni kuwa mwanasiasa mkubwa sana. Aya, msafara wa kurudi nyumbani ukaanza. Baada ya kufika nyumbani, mzee amemind sana, anawagombeza mabinti wake kwa nini hawataki kuzaa. Mzee amechoka kukaa peke yake, anataka wajukuu na mabinti zake wamegoma kuzaa. Sasa leo mzee akaamua kuwapasulia ukweli, akawaambia kuwa nikifa urithi wote utaenda kwa wajukuu zangu. Kwa hiyo kama hamtazaa hizi mali zote hamtaramba hata 100. Ukitaka urithi sharti ulete mjukuu hapa. Mabinti wakajitetea we, lakini mzee ndio hivyo tayari alishakuwa ameamua la kwake. Haya, tuachane na hao. Upande wa pili, Ajaz akiwa maskani, leo Yoshua ameleta good news hapa kwa bosi wake kuhusu business. Jamaa anaanza kumsimulia bosi wake. Kwanza kabisa akatoa document na kumkabidhi bosi, akimwambia kuwa bosi Ajaz, kuna huyu manzi ambaye nimekuwa naye kwenye uhusiano ila sijazama mazima. Sasa baba yake ni mtu mkubwa sana na hivi karibuni amepata tenda ya serikali. Sasa nimewaza nikaona kuna fursa hapa, mimi naweza kuongea na mpenzi wangu tukiwa kitandani ili yeye akantilie maneno kwa mzee wake kule na sisi tuweze kupata hii tenda kupeleka mapambo na fanicha zetu kwenye nyumba ambazo watakuwa wakizijenga. Na naona kabisa hii itakuwa deal kubwa sana, tena ya mabilioni mengi sana. Hapa mwanamke anayezungumziwa ni yule Ijeoma kichwa kibovu pamoja na baba yake. Baada ya Yoshua kumaliza maelezo yake, bosi Ajaz akamwambia kuwa haya makaratasi ulioniletea ni upuuzi tu, Hawa watu kabla hujafanya nao kazi lazima uwajue kwanza. Sasa mimi nilikuahidi nitakupeleka utajiri unapopatikana. Wewe kaa kwa kutulia, achana na hawa watu. Mimi nitakupeleka huko pesa zinakochimbwa. Hawa watu wana pesa ndogo sana. Kwa kuwa Yoshua alikuwa anautaka utajiri kwa udi na uvumba, ikabidi apoe kwanza, amsikilize bosi wake anasema nini. Japo yeye binafsi aliamini kuwa ile dili ingetiki basi wangekuwa na pesa nyingi sana. Siku iliyofuata tunamwona Yoshua akiwa ametulia kwenye ndinga yake hapa. Anawaza maneno ya bosi wake kwamba nimejipanga kukufundisha wewe, kukukuza uje kuwa bilionea mkubwa sana. Unachotakiwa ni kufuata step tu nitakazokuwa nikikuelekeza mimi. Mawazo yake yalitawanywa na mlio wa simu iliyopigwa kutoka kwa mpenzi wake Ijeoma. Baada ya simu kupokelewa tu, mrembo akauliza, "Baby, uko wapi?" Mchizi akajibu, mara zote ukiniuliza swali kama hili basi najua tu kinachofuata ni geto kuwaka moto, jasho kutiririka. Ijeoma akamjibu mchizi wake kwa kumpandisha morale akimwambia, hapa nilipo nimevaa bikini nyekundu tu, jitahidi uwahi mapema kabla sijaivua kabisa. Basi kama unavyojua vijana wa hovyo wakisikia kuna free match huku watatimua mbio kwelikweli kuiwahi. Huku upande wa pili yupo Nkemi anamalizia kujiandaa aende zake kwenye mikutano ya kisiasa. Ameshuka hadi hapa chini anamkuta mpenzi wake amekodoa macho kodo, anacheza FIFA. Mrembo anamuongelesha, mchizi wala ajibu. Nkemi ikabidi amsogelee, "Baby Dennis, ninakuaga natoka." Mchizi akainuka pale kwa nguvu, "Nimekusikia Nkemi." Sasa mrembo si akataka kujibu, ila anafungua mdomo tu kusema neno, mara puf, kofi la usoni. Mrembo chali na suti yake mpaka chini. Huku kwa mdogo mtu Ijeoma, mchizi Yoshua anaingia ndani taratibu, anakuta mrembo tayari kashaitenga. Basi wakaanza pale mahaba kukimbizana huku na kule. Jamaa akapanda ngazi mpaka akaukuta utamu wake hapo pembeni. Basi baada ya kulingishiana pale, kilichofuata kwao ni hiki hapa. Nkemi na mpenzi wake Denisi, huku nyumba ni moto, ni mwendo wa makofi tu. Mchizi anamuonesha mpenzi wake dawa za kuzuia mimba, akimuuliza, "Nkemi, huu ni upuzi gani? Ni upuzi gani unanifanyia? Siku zote hizi unaniambia kuwa tuna matatizo ya uzazi, kumbe wewe unazuia mimba. Upuzi gani huu unaufanya Nkemi?" Mrembo kabla hajajibu kitu, kofi lingine la usoni likafuata. Huku Nkemi anatoa vilio vya machozi na uchungu, upande wa pili ndugu yake anatoa vilio vya mahaba na raha zisizo na mfano. Anapinduliwa kitandani akisafirishwa hadi mbingu ya saba. Nkemi makofi yamekuwa mazito, akaona cha kufia hapa nini, akaanza kukimbia akipanda ngazi kuelekea chumbani. Alipofika akaufunga mlango na kuchukua simu, akawa anampigia ndugu yake Ijeoma ambaye kwa wakati huo tayari safari imepamba moto kwelikweli. Simu ya Ijeoma inaita pale kitandani, mrembo akiwa juu, wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ijeoma baada ya kuona simu dada yake anapiga, ikabidi asitishe kwanza lile zoezi. Anapokea simu, anamsikia dada yake analalamika, analia akilitaja jina la Dennis ambaye ni mpenzi wake. Ijeoma kichwa kibovu, wala hakusubiri maelezo mengi, akajua tu huko kimewaka tena. Alichokifanya ni kuchomoka pale juu ya Yoshua, hivyo hivyo na bikini yake juu, ana taulo tu, alitoka nduki kuelekea gari yake iliko. Yoshua alijaribu kumstopisha Ijeoma asubiri basi wamalizie hata wazungu wa kwanza, maana gari ishawaka moto huku chini. Ila wapi, saa hizo tayari Ijeoma alishapanda kwenye Range Rover yake akitimua vumbi kuelekea nyumbani kwa dada yake kwenye misheni ya uokozi. Ijeoma alipofika alizama ndani na kwenda hadi juu. Anafika anamkuta Dennis amemkaba Nkemi, anataka kumuua kabisa. Ijeoma akamrukia Dennis mgongoni hapo, na yeye akaanza kurusha makofi ya kichwani. Ugomvi ukawa wa familia sasa. Baada ya Dennis kuweza kumtoa Ijeoma mgongoni, mrembo akaangaza huku na kule, anakutana na jagi la urembo hapa. Sasa kama unavyojua, ukiwa vitani chochote kilichopo mbele yako ni silaha, kikubwa ni wewe unakitumiaje tu. Mrembo alibeba lile jagi juu juu. Dennis alipogeuza uso tu alishtukia jagi la usoni tuf, na pale pale jamaa akakata moto. Salamu ziwafikie. Wagwan, hii ni episode 1. Kaa tayari kwa episode ya pili inafuata hapa hapa. Hii ni Nova Recap. Cha msingi fanya kusubscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell. Usiache kuweka comment yako ili tuwe sambamba. Wagwan,